Big Mouse.
Hakionekani lakini kinaumiza. Macho yanaongea kuliko midomo. Moyo unasita lakini unasogea.
Itakuwa ameniona.
Lakini hatua zetu zinatupeleka. Kuna kitu hakisemi lakini kipo, kinaanza polepole rohoni, tunakwepa lakini kinaturudia. Hii hali ina
Simama, huwezi kutoroka. Tatizo lenu hamjui mnachokifanya, lakini mngekuwa mnajua mnachokifanya mngefanya hivi.
Hivi nilichoona ni kweli au macho yangu yanadanganya? Hapana, sijaona chochote.
Wameanza kunifuatilia.
Tulikwambia kwamba huwezi kutukimbia.
Halo.
Niambie.
Shemeji.
Na?
Nilikuwa nakuomba hapa chumbani mara moja, kuna msaada nataka uje unisaidie. Hello?
Sawa, nakuja.
Sawa, haina shida.
Nilichokuwa nahitaji kimekamilika sasa. Hatimaye wamekutana wote watatu. Naona mambo sio mabaya.
Mnanikimbiza na kunipiga bure tu, mkiwa mnadhani mimi ndo tatizo, lakini mimi sio tatizo, kwa sababu nahisi wote tumeingizwa katika mpango mmoja.
Sisi tumeagiza tukuchukue wewe. Hahitaji maneno mengi.
Itakuwa ni kweli tupo kwenye mtego.
Inabidi tuwe makini.
Mbona unaishia nje? Ingia ndani.
Niambie.
Usiwe na wasiwasi Shem. Nimekuita tu nataka unipake mafuta mgongoni, maana sipati raha. Mbona unaishia huko? Njoo.
Unaweza kutuambia ufunguo uko wapi?
Mimi sijui ufunguo uko wapi, sisi tumefungiwa wote.
Wanye! Hebu nani? Oh. Hebu nani bwana? Yaani nyie baada ya kuangalia tafuta namna ya kutoka huko mnaanza kupigana. Mnapigana nini sasa?
Nifanye nini nini, nimweleze nani tatizo?
Inaonekana hiyo sehemu mliokaa inawapendeza sana. Sasa msichokijua, mmeingia kwenye mtego ambao hamwezi kutoka. Hakuna atakayetoka hapa mpaka nipate kile mlichokiomba.
Nikajua umelala. Kumbe hujalala mpaka sasa hivi.
Nimejaribu kulala lakini usingizi hauji.
Lakini ni usiku shemu.
Sina usingizi. Nimeona tu nije sebuleni hapa nitulie.
Shemeji, kitu kilichotokea mchana ni msaada tu, wala usiwaze kuhusu kile kitu.
Lakini nahisi kama kuna kitu kimebadilika kwa upande wangu.
Usijali shemu, kuna wakati mwingine vitu hubadilika bila kutarajia. Basi jitahidi ukalale shemu wangu.
Sawa.
Oya mamkali, mbona siku tatu zote upatikani vipi?
Unajua pale nyumbani sasa hivi kuna shemeji yangu, ndio maana nashindwa kutoka.
Baridi. Ila fanya leo tuonane maana na mazungumzo na wewe.
Sawa, haina shida.
Baridi baadaye.
Mbona umekuja bila taarifa? Nimekwambia usije bila taarifa.
Mkwazo umekaa mbali msogea.
Hadi humu ndani tusogeleane.
Sasa wewe unamwandafia nani?
Wewe unajua kabisa humu kuna shemeji yako.
Tuache hayo. Unajua mapenzi mimi nimekumisi. Sasa maliza maliza kama chizi, kama vipi tujichenge. Wewe mwenyewe unaelewa situation.
Sawa, lakini kwa muda huu sio kweli.
Umeona sasa unaanza kunizingua.
Sasa hizi
Salama.
mzima.
Sama mkali, kitumbua kishaingia mchanga. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa, haina shida.
Baridi mimi najikataa.
Dada, shemeji anapiga simu.
Halo mume wangu.
Za saizi.
Salama za huko?
Safi za masiku.
Salama.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Nilikuwa naomba kama kuna mambo hajakaa sawa hapo nyumbani uyaweke sawa, maana Kesho naweza nikarudi kutoka safari.
Sawa, haina shida mume wangu.
Naam?
Haina shida mume wangu.
Ah, vipi lakini wazima au wengine?
Nini huku sisi ni wazima kabisa, sijui huko yani nimekumisi.
Nimekumisi pia. Ila nahisi kesho mimi nitakuwa nipo na wewe.
Sawa mume wangu, nakupenda.
Ah, nakupenda pia.
Mama mkali vipi?
Poa, ndo nimekuja.
Sawa, hamna shida, lakini sasa hivi unajisahau sana. Au kwa kuwa ule shemeji yako yupo.
Ni kweli, ila mambo tu yananizonga. Si unajua tena pale nyumbani mdogo wangu, shemeji yangu, ndo maana.
Ila wewe unatenga muda kwa ajili yangu. Au ndio vile inaga ushemeji tunakulaga ni?
Wala usifikirie hicho kitu kabisa. Mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Au sio? Lakini jiangalie, si unajua tena.
Ndio maana niko na wewe.